Sana. Leo utegemee nini dhidi ya Simba?
Leo ushindi tu. Leo ushindi tu, Simba anakufa.
Simba kutishi?
Atishi. Kwa Azam atishi kabisa. Akija Zanzibar nalala tu kule bara kule ndo makando makando na kwa mengi tunafungwa, lakini kwa hapa Zanzibar tunashinda.
Kwa huko achomoki.
Huko achomoki huko.
Mnyama amekuja full mkoko.
Kuna neno mnyama tu labda tunatishika kwa mnyama, lakini yule wetu sie kabisa.
Akusumbui kabisa.
Anisumbui.
Kwa tuambie leo ngapi leo?
Leo 2-1 tunashinda sie.
Hivi jeuri unaitoa wapi hebu tuambie?
Toka sana rekodi base zinasema tushacheza fainali mara mbili na Simba. Tumecheza hapa moja, tumecheza Pemba. Na mnyama kafa.
Ana jeuri hiyo.
Hana jeuri hiyo. Watasema mingi tu kwa sababu najua kuchonga sana wale. Yeah.
Ya Azam yako umeionaje kwa msimu huu?
Azamu japo tunasuasua lakini sio kwa Simba. Yeah.
Kwa leo tegemee ushindi tu.
Ushindi upo.
Kombe linaenda wapi?
Azam Chamazi.
Chamazi unapeleka kombe.
Tunaenda nalo. Yanga amekuja nalo, sisi tunarudi nalo.
Kama muleteni. Umemtoa Yanga, moja ya timu ngumu pia. Unazungumziaje sasa?
Yanga sio timu ngumu kwa Azam. Kama hata una rekodi naye. Hapa sisi tushamfunga nne hapa.
Yanga.
Yanga huyo. Nne tushamfunga hapa.
Kwa ile kombe kama la kwako hivi.
Langu kabisa, hata historia unajua. Si ndio tumechukua mara nyingi kushinda watu wengine waliobakia. Wao watachukua bara huko kwa sababu makando makando kwenye marefa, lakini kwa hapa mtu anatoka msikitini anakuja kuchezesha hapa, hatuna wasiwasi bwana.
Kwa hiyo leo Simba ategemee nini leo cha kushangaza, surprise package?
Hawezi kushangaa kwa sababu ni kawaida yetu si kumuua tu hapa. Yeah. Finali mbili hii ya tatu hivyo. Mimi na Simba. Kwa hiyo Simba hapa kama kawaida anakufa tu. Kombe si tushachukua bado kukabidhiwa tu.
Unamwona Sakho?
Asa kwa ana issue. Ana issue kabisa. Yule beki juzi mwenyewe akajichanganya tu ile. Lakini sasa kwa kawaida sana.
Una timu kweli ya kumzuia mnyama?
Mimi nayo timu. Timu ipo. Tena sina wasiwasi na ndio maana naona mapema hapa. Nimependeza kama hivyo unavyoniona. Sina wasiwasi na timu yangu. Na nawasema mashabiki wa Azam wajitokeza kwa wingi, si kombe letu bado kukabidhiwa tu. Lakini kuchukua tushachukua.
Kwa hiyo rekodi inaendelea.
Rekodi inaendelea.
Hakutishi mnyama.
Ni tishi kabisa.
Kombe mwenzao unazipotezea.
Kama alivyokufa mwenzake, kama alivyokufa Yanga na Simba ndio hivyo hivyo.
Ulimpiga 9 ndugu yake.
Japo anasema kwa penalti, lakini ni moja ya mchezo.
Lakini huko kwa mnyama unampiga ngapi leo?
2-1.
2-1.
2-1.
Inamtosha hizo.
Inamtosha hiyo. Kwa sasa kiupande mwingine kama ndugu yetu kwa mbali hivi. Lakini 2-1 inatosha.
Kwa kuna uchembe uchembe ndugu ndugu hivi.
Wanavyosema watu. Lakini sisi kama sisi tunajua Azam ni timu ambayo inajitegemea, Simba ni timu ambayo inajitegemea. Lakini watu wengi wanasema tuna uchembe chembe Azam na Simba, lakini sivyo ilivyo.
Kama wanasema kwa sababu ya hiyo shift ya wachezaji wanavyohama kutoka huku kwenda huku.
Mchezaji wa sasa ndo ajira yake. Mchezaji anaweza kutoka Manchester kaenda Chelsea. Kwa hiyo wanaoshare wana ndugu wale.
Kama wamehama wengi hivi wa Simba na Azam, kama wamehama wengi wamebadilishana badilishana sana hapo.
Kama ajira nyingine. Kwa hata leo tulitaka sisi tunaweza kumchukua Sakho akaenda Azam, japo atasema mengi. Kwa hiyo tunaye kuchukua nani yule marehemu Mafisango yule. Kwa mambo ni usajili kama usajili mwingine tu, lakini hakuna chembe chembe yoyote ambayo kwenye timu hizo mbili.
Wanasema kwamba mechi ya ndugu wawili,
Hamna ndugu hapo.
hamna ndugu wote.
Hamna ndugu hao.
Hamna usimba usimba ndani ya Azam.
Simba wote hapo. Hii ni Azam bwana, na ile ni Simba bwana. Ya. Na kila mtu ana bosi wake.
Kila mtu ana bosi wake. Kila mtu ana CEO wake. Kila mtu ana tajiri wake.
Sawa sawa kabisa. Lakini sisi bwana, mchezo wa leo hatuna wasiwasi kabisa.
Tajiri wamekutana.
Wamekutana 2-1.
Bwana umetisha.
Asante asante. Na mwisho wa mchezo nitafute hivyo hivyo.
Sio mchezo.
Mwisho wa mchezo nitafute.
Mimi sio sita. Sito sita, upo jukwaa gani leo?
Jukwaa baada ya VIP wanasema wings pembeni pale. Lakini sio wings hapa, ile upande wa kulia kule.
Okay, pana kawandishi au kwa kule mbele?
Hapana. Anapokaa rais wings ambaye inafuatia ni hii hapa. Ndio anapokuwa na kuwepo pale.
Sawa. Bwana, ayawi sasa leo yamekuwa.
Sawa ndio.
Mnyama pale, Azam pale. Uliniambia una uchembe uchembe kidogo. Leo vipi leo unasimama wapi ndugu yangu?
Leo nasimama Msimbazi.
Leo Msimbazi tena.
Sitaka nikufurahisha ndugu yangu, kwa sababu nishakwambia kila ukinijibu nakwambia Azam. Sasa wewe unaniambia oh, leo unasimama wapi? Mimi Azam Football Club.
Unaona uchembe uchembe.
Yashakwisha yale ndugu yangu.
Uchembe wa Simba mnyamani.
Nipo Azamu, yani nipo rasmi Azamu yani mpaka nimekwambia mimi Azamu Azamu. Sasa hivi yani paka inakufa Azamu. Yaani au mimi nife, Azamu haiwezi kufa kwa sababu kampuni kubwa. Paka mimi nife. Yaani niko Azamu tu kwa sababu nishakuwa agent mkuu. Ushaelewa? Sasa nitafeli wapi ndugu yangu?
Leo unamfanya nini mnyama leo? Mnamfanya nini mnyama?
Mnyama anagaragazwa kivyovyote tu, hata kwa penalti, lakini lazima agaragazwe. Yaani mnyama anaambia kabisa shabiki wa Simba wajitokeze hivyo hivyo, lakini wanakufa leo uhakika. Na ndugu mwandishi utakuja kuniambia mimi tunavyowafanya leo Azam.
Azamu na leo Azamu mnatoka leo.
Leo Azam tunashinda ubingwa wetu.
Ubingwa wenu. Mapema sana.
Yaani mapema, yaani nikwambia wakigaragara kivyovyote watafungwa hata penalti kama wenzao, watafungwa hata kwa penalti, lakini mradi sisi ubingwa tuuchukue. Na kama unavyoona ile jezi zinaisha hapa za Azam, watu wanavaa tu mafansi hapa. Na bado nawaita waje kwa wingi, msiogope. Washabiki wa Azam mje kwa wingi, ubingwa wetu.
Unaongeza mafans.
Waje na kila sehemu sisi tunao. Sema tunawaongeza waje. Hata wale wenzangu na mimi wale upande wa pili utopolo nao waje kwetu watushangilie.
Kwa Simba hii unaionaje bwana?
Simba ya kawaida tu kama timu zingine. Sasa nisemaje?
Moto wa Azamu unaonaje?
Moto ule ule, kwa sababu Azam nakwambia mimi ndugu mwandishi, Azam inacheza kitimu. Kuna utofauti, kuna timu zingine inamchezea mtu fulani kama yupo ana maajabu. Haya, wanashika kichwa shabiki. Sasa si Azam hamna mtoto kushika kichwa. Ukimtoa mtu anaingiza mtu. Umeona wa?
Una Dube mambo yako.
Umeona Dube mwenyewe hayupo, lakini watu wanatakata tu. Tumefika hadi finali. Sasa je, finali watu wanalazimishwa watu wacheze? Ajibu.
Kulu mkoko bwana.
Atajua mwenyewe. Mimi naamini Ajibu leo atafanya mazuri sana. Siku ya leo Ajibu ataonyesha yani ninachokitaka mimi yani. Nitamjua yule Ajibu namjua mimi leo ataonesha ubunifu wake.
Uliniambia moyoni wapi? Moyoni Simba.
Moyoni Azam.
Moyoni Azamu, nje Simba.
Nje ya Simba.
Leo juzi uliniambia moyoni Simba, nje Azamu.
Baba.
Leo
Leo Azam baba.
Azamu ndani.
Na akataa kabisa. Leo Azam. Anipiga huwa. Leo Azam baba.
Leo unatinga jezi yako ya Azamu uwanjani pale.
Kama unavyoniona tu mapema na uwanjani nenda kwa VIP kule. Yaani leo uwanjani nenda VIP, yani naangalie ile game. Yaani nimulike mimi tu leo.
Ni Azamu yako hiyo.
Mwenye Azamu yangu, umeona? Watu wache na Azamu yetu.
Mnyama toki.
Mnyama atoki.
Mnyama hamna kitu pale.
Hamna kitu kabisa.
Garagazwa tu.
Na wagaragaza hiyo sakosi zao hizo tutawakopesha leo.
Mapema sana Azam FC.
Sana sisi ni idara ya masoko Azam FC, tumewaletea mashabiki wetu jezi zao. Kwa hiyo waje kwa wingi wachukue jezi zao waingie ndani. Leo kombe ni la kwetu.
Kombe la kwenu.
Kombe la kwetu.
Kama nani? Kama shabiki, kama agent.
Mapema tu. Mimi ni kiongozi. Mimi ni kiongozi, tuko idara ya masoko. Ndio maana nakwambia tumewaletea jezi zao hapa mashabiki wetu.
Kwa kama umeajiriwa.
Mimi nimeajiriwa.
Kwa kuna una ushabiki sehemu nyingine.
Mimi ni mshabiki wa Azam na nimeajiriwa Azam.
Ila kuna sehemu ulianzia
Hapana. Hapana.
upande wa pili
Hamna. Mimi nilianzia Azam moja kwa moja.
timu za Kariakoo zile. Kuna sehemu ulianzia. Umeanza shabiki Azam League.
Sijaanzia huko. Mimi bwana tangia Azam ilipoanzilishwa.
Moyo wako unaona kama vile kidogo wewe mtu wa mpira bwana.
Mimi mtu wa mpira ndio, lakini mimi nimeanza kuipenda Azam.
Unajua kuna timu yote.
Hapana, sijawahi kuipenda timu yoyote.
Basi sawa. Mchezaji gani ambaye alikuwa anakukosha hapo nyuma huko miaka 2000 huko kana unamkubali sana? Ushapita maplayer wengi unajua.
Mimi bwana wachezaji wengi tu ina maana wote mimi nawakubali wachezaji wa Azam.
Nani wa Boka ambaye kupita hapa ligi kuu kama ukamkubali sana, alikuwa anaupiga mwingi. Kina Ngasa, wakina Mgosi, wakina Ambani, washapita.
Wote wanawakubali, ambao pia Gray unajua wa zamani pia ni Azam mpaka sasa hivi yupo, namkubali sana Gray. Umeona? Wote ina maana nawakubali mimi.
Watu wa karibu na ambao wanaipenda timu fulani, mtoka karibu anakupush push ushabikie timu fulani. Au unamtoka karibu ambaye anakupush push ushabikie timu moja ya Kariakoo pale.
Kwa mfano mimi mzee wangu ni Simba. Lakini bwana mapenzi huwezi ukashawishiwa na mtu bwana mpende mtu fulani. Wewe mwenyewe moyo wako ndio unapenda kitu fulani. Kwa mimi moyo wangu mwenyewe ndio nimependa Azam.
Ulichelewa kabisa kupenda mpira.
Nilichelewa kupenda mpira.
Push push kidogo Simbani unyamani kule. Kwa mzee alikuwa anakupush push kidogo uende.
Hajawahi kunipush. Ujue mapenzi ya mtu huwezi ukamlazimisha mtu. Mtu mwenyewe anapenda kile anachokipenda mwenyewe. Kwa mimi moja kwa moja nilipenda Azam. Mzee Simba, lakini mimi mwenyewe nilipenda Azam.
Umeona nini sasa kwenye Azamu ya msimu huu?
Azam iko vizuri. Tumeona katika mashindano haya, mechi zote sisi tumeshinda. Mechi zote tumecheza, tumetoa wachezaji bora kwenye mechi. Man of the match kwenye mechi zetu zote wametoka upande wa kwenye timu yetu. Kwa hiyo timu iko vizuri.
Ameacha kitu msimu huu. Mpaka nusu finali.
Hatuja.
Nyinyi tu.
Sisi tu.
Nani ambaye amekukosha msimu huu kwenye Azamu, kwenye michuano ya Mapinduzi?
Wachezaji wote kiujumla yani wamecheza vizuri, wako vizuri wachezaji wote. Wako vizuri na wengine pia hawajapata nafasi, wako vizuri afu hawajapata nafasi.
Mnyama anatoka leo.
Mapema tu.
Nakufa.
Mapema. Huyu hatumfikishi kule kwenye matuta kama mwenzake.
Goli 9 leo hamna leo.
Zile 9 hamna leo, inaweza zikawa 3 2.
Mapema sana. Maliza shughuli dakika 90.
Mapema tu.